Nini? Tufahamu kwanza nini maana ya uongozi. Tukisonga mbele tufahamu maana ya uongozi ni nini. Bwana Sebastian, karibu.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Sebastian Matias, ni mzazi kutoka TTM. Tunapozungumzia uongozi, ni majukumu mtu anayopewa na watu, ama kuteuliwa ama kwa kuchaguliwa, ili aweze kuongoza wenzake na kuwaelekeza, maana kiongozi ni mtangulizi, ni mwelekezaji. Kwa uongozi ni majukumu tunayopewa ama kwa kuchaguliwa ama kwa kuteuliwa. Asante sana.
Nafasi hii mimi ni kiongozi wa UWT, mwenyekiti wa UWT wilaya Kasulu, ambaye ninaongoza majimbo mawili, jimbo la Kasulu mjini na jimbo la Kasulu vijijini. Na kwa uzoefu, mwanamke unatakiwa kusimama imara, kujiamini na kujitambua. Na baada ya kujiamini na kujitambua, tayari hata watu wengine walio nje na wewe, tena hata wakina baba watafahamu uwezo wako. Na baada ya kufahamu uwezo wako, ni lazima unaweza kupata nafasi za kuwa kiongozi hata kwa nafasi mbalimbali. Na ndiyo maana tunaona wanawake walio wengi, hata viongozi wetu wakubwa kutoka juu, tunapata mawaziri ambao ni wanawake. Kwenye mawaziri tuna mawaziri 24, wizara 24, lakini wizara 9 zimeshikwa na wanawake.
Ya kwenye upande wa hususani kuwapa fursa wanawake uongozi, niseme kwamba hili swala mara nyingi nakuwa nalizingatia sana. Ndiyo maana ukija kuangalia hata kwenye kituo changu asilimia kubwa ya viongozi ni wanawake. Mfano ukija kuangalia mwenyekiti wa kituo na mwenyekiti msaidizi ni mwanamke. Na vile vile tu niseme kwamba zipo faida nyingi sana ambazo tumeweza kuziona hususani mwanamke anapokuwa kiongozi. Kwa mfano, kama unaweza ukamshirikisha mwanamke awe kiongozi, mara nyingi wanawake wote unakuta wana upendo. Nikianzia na kitu kimoja kwamba upendo wa mwanamke haujaanza leo. Sisi hapa tulipo ni makatibu, lakini tumezaliwa na wanawake walijitolea msaada wa kutulea tumboni miezi 9. Vile vile wakajitolea sadaka siku ya kujifungua, yani manake maisha yao wakayaweka rehani ili sisi tuje duniani. Lakini vile vile mwanamke kila anapoenda ameonekana sana ni mtu mwenye huruma.
Kwa kweli naomba nikushukuru sana dada Rehema. Nikiangalia habari ya mwanamke na uongozi, baada ya kuwa mwanamke ameingia katika uongozi, kwanza kabisa ni mwanamke ambaye anajituma, lakini pia mwanamke ni mtu aliye na umoja. Ukiangalia sana katika jamii, wanawake sana wamekuwa na umoja na mshikamano katika huduma za jamii. Kwa hiyo unaposimama mwanamke kama kiongozi, tayari anashikamana na watu wengi zaidi, hasa katika misaada na katika jamii. Mwanamke amekuwa kipaumbele sana kwa huduma za jamii.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Sebastian Matias, mkazi wa kata ya Titye. Naam, naomba niendelee. Kwa mfano, wanawake wanaogopa kuwa viongozi. Wanawake wanaogopa kuwa viongozi kwa sababu tu ya mifumo isiyo rasmi, mifumo isiyo mizuri kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na hasa kwa wanaume kutokupenda wanawake kuwa viongozi. Hawapendi kuwa viongozi, hawapendi wanawake wawe viongozi kwa sababu gani? Kwanza tu ni kama tunawanyanyapaa sisi wanaume wa mama, wanawake niseme, halafu hatuwaamini amini kwamba wanaweza wakawa viongozi wazuri. Halafu tuna hofu nyingi kwa mwanamke akiwa kiongozi atamdharau pengine mmewe, atadharau jamii, atashindwa kutekeleza majukumu yake ya familia vizuri, kumpikia mmewe kwa wakati, kumfulia nguo kwa wakati na kufanya mengine mengi yanayohusu familia. Kwa hiyo hiyo inafanya wanaume washindwe kumwamini mwanamke katika masuala ya kiongozi. Nitoe wito kwamba wanawake bado wanajitambua na si wote wanaweza kupata madaraka wakashindwa kuelewa pia hata madaraka, I mean majukumu yao ya kifamilia. Hapana. Tuwaamini wanawake na wao wajijengee pia kujiamini jamani. Hapa na pale wanawake wanashindwa kujiamini, pengine imeanzia ngazi ya familia katika malezi ya baba na mama. Lakini uwezo wa kujiamini wakijijengea kina mama katika mazingira yetu, Tutapata fursa nzuri kabisa viongozi wazuri akina mama au wanawake kuanzia sasa na baadaye. Asante sana.
Kwa majina naitwa Paulina Zakaria, natokea katika kijiji cha Titye, kata ya Titye, lakini pia ni mwenyekiti msaidizi katika kituo cha taarifa na maarifa kata ya Titye. Naomba kwanza kabisa nilishukuru shirika la TGNP kwa kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia. Shirika hili limetusaidia sana, na mpaka dakika hii nasimama kueleza na kutetea jambo hili nikiwa na uhakika na kujiamini kwamba nina uwezo hata wa kuongoza, kwa sababu baada ya kupata elimu tayari nijitambua, nikajiamini. Na ninaposimama hapa naomba tu kuwaomba wanawake wenzangu wajiamini, wasiwe na hofu katika kugombea ngazi za uongozi. Lakini pia kituo chetu tumefanya kazi sana ya kupinga ukatili wa kijinsia, na hasa katika kata yetu ya Titye. Mpaka dakika hii elimu imeshatolewa, na niwashukuru sana wazazi, baadhi jamii wameshabadilika, wanaendelea kuelewa, na katika kulea familia baadhi ya wazazi wameshajifunza kwamba watoto wote ni sawa. Kwa hiyo ninawasihi sana wanawake wenzangu, hasa hasa wahamasike kugombea uongozi, wajiamini, wasiwe na hofu, kwa sababu sasa mwanamke anaweza, na vile tunavyoweza kulea familia zetu hata kama baba hayupo, tuwe na uwezo wa kuwa viongozi katika ngazi ya jamii, lakini hasa katika jamii zetu, tukiamini kwamba hata sisi tuna uwezo wa kulea familia, lakini pia tuna uwezo wa kuwa viongozi.
Naitwa Bi Evelyn Ruben Tagumbila, ni mwanajamii, natokea kata ya Titye, kijiji cha Titye, lakini pia ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kasulu. Wake wote wa wilaya ya Kasulu na wilaya zingine zote mnaonisikiliza, ifikapo 2024 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, niombe wanawake tujitokeze kwa wingi kuchukua fomu za nafasi ya mwenyekiti wa serikali za vijiji, lakini pia wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wajumbe katika mitaa, ili tuweze kuonyesha uwezo wetu, kwa sababu ninaamini wanawake ni majasiri katika utendaji kazi. Ninasema hayo kwa sababu naona uzoefu kabisa ninapowaona mawaziri wetu wizara zao wanaziendesha vizuri, ninapomuona rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi na kuliendesha gurudumu hili la nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wanawake wako vizuri na tupo vizuri, tujiamini, tusiogope, tusihofu. Tuendelee kujisimamia ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la uongozi. Asante.